Hizo na Mungu wazifariji kwa kuweza kuwapoteza watoto hao wawili katika njia hiyo ya kuteketea na moto. Tukisalia na mikasa ya moto ni kwamba soko maarufu la Toi lililo karibu na eneo bunge la Kibera liliteketea usiku wa kuamkia Jumapili, huku wafanyabiashara zaidi ya 6,000 wakipoteza mali ya mamilioni ya fedha. Moto huo ulioanza saa 7 usiku unadaiwa kuanzishwa na watu fulani, viongozi na wafanyabiashara wakidai kuna njama ya watu fulani kutoa ardhi ya soko hilo kwa lazima, ardhi ambayo wanadai ni ya serikali. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Wafanyabiashara katika soko maarufu la Toi lililo karibu na eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi, na linalotumika na wafanyabiashara zaidi ya 6,000 lilisakamwa na ndimi za moto usiku kucha. Kulipokucha asubuhi na mapema, hamna chochote kilichosazwa, huku majengo yote yakigeuzwa jivu.
Hii moto ilianza huko upande wa stage ambapo ilikuwa imeanza, ndio mahali ambapo ilikuwa imeanza na ikaenea mpaka ikachoma soko mzima.
Nilijaribu kuokoa a few na zingine nikaachilia kwa sababu moto ilikuwa imekaribia sana.
Wafanyabiashara wakilalamika kuwa maafisa wa kuzima moto wa kaunti ya Nairobi walishindwa kuudhibiti moto huo walipofika kutokana na kuwa magari ya zima moto hayakuwa na maji.
I only told God to remember me in this. And clearly, as you see, everybody's shop is razed down. It is only mine, the two of my shops that are standing.
To be serious with their duties and to be serious with their mandate. Kama wewe ndio dereva wa fire brigade, si ndio? Kabla uende nyumbani kulala ama kupumzika, hakikisha ile gari ya moto iko na maji. Si umeandikwa kazi? Usikuje kwa kuzima moto na gari haina maji.
Wameitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya chanzo cha moto huo wanaodai uliwashwa na watu fulani na soko hilo limeteketea mara kwa mara.
Ni kana kwamba sio moto ya kawaida, ni kama mtu alikuja kichini chini akawasha moto. So tunahitaji sana serikali wakuje wachunguze ni nani.
For sure, ukiangalia venye hiyo moto imespread, it doesn't seem that it is something electrical. In fact, jana hakukuwa stima, kulikuwa blackout Kibera. So hiyo mambo electrical fault, toa nje ya dirisha utupe huko. Here for sure it is arson. This is arson.
Viongozi na wafanyabiashara kutoka eneo hilo wanadai kuwa kuna watu fulani wenye njama ya kunyakua ardhi ya soko hilo kwa lazima, licha ya kuwa ni ardhi ya serikali.
Hii soko ita public land na bado kuna wenye wana own title deed. How can you own a title deed in a public land? A public land belongs to the government. Na hatujaona Sakaja. Sakaja ako wapi?
Na tunasema bila uoga because hatutakubali mtu yote achome soko akidhani ataweza sukuma traders hapa nje ndio achukue hii shamba, labda kama sisi hatuko. Our governor ni mtu ambaye anaelewa pia hii kazi na ile ukora inaendelea katika Nairobi. Umeona Gikomba amepambana na imezimwa. We want the same aggressiveness in Toi.
Huku wafanyabiashara wakiendelea kukadiria hasara ya mamilioni ya fedha, hofu kubwa walionayo ni kutokea tena kwa mkasa sawia na huo.
I think the best thing to do probably is to build this market in a modern style and also make it accessible, have water points, have fire extinguishers.
Kama viongozi tunaenda kukaa pamoja na gavana wetu, tuweke akili pamoja, tujue namna ya hizi vibanda zinaweza kujengwa.
Wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya biashara zao katika soko hili la Toi wameweza kulalamikia visa vya mara kwa mara vya moto, huku wakisema huenda kuna baadhi ya watu ambao wana njama ya kutoa ardhi ya soko hili. Willy Lusige, KTN News, soko la Toi, kaunti ya Nairobi.
Na Kenya na Djibouti zimekubaliana kushirikiana katika sekta mbalimbali wakati wa ziara ya Rais William Ruto nchini.